Jamii ya Ilchamus sasa inamtaka waziri wa mazingira Keriako Tobiko kuingilia kati uharibifu unaotokana na mti wa Mathenge ambao umekuwa kero kwa wafugaji wa eneo la Baringo Kusini. Mwanaharakati Amos Lempaka anasema kwamba mti huo umeathiri mifugo pamoja na barabara na kutatiza usafiri katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Stephen Leto anatupasha taarifa hiyo kwa kina.
Wakazi wa jamii ya Ilchamus katika kaunti ya Baringo wametishia kufika mahakamani kutaka serikali kuondoa ilani ya ukataji miti ili kuwaruhusu kukata na kuharibu mti unaowakera ujulikanao kama Mathenge. Wakazi wa jamii hii ndogo katika kaunti ya Baringo wanadai mmea huo umesababisha vifo kwa mifugo wao kutokana na sumu, ilhali hawawezi kukata miti hiyo ambayo imetapakaa kote kutokana na ilani ya serikali ya kutokata miti.
Siku ile tulienda kotini kama jamii kupeleka mbuzi kama exhibit, na hatukujua kwamba hii kitu itaelekea kwenda kwa ng'ombe. Inaonyesha kwamba madhara zaidi ya miaka 10 imeanza kudhihirisha au kuonekana kwa macho kenye ilikuwa tumehofia.
Na serikali nimepunga makaa, miti naua ng'ombe yetu, hata nimechoma watu, iko watu hii iko na sumu sana, iko watu wamekufa, hii miti imechoma, iko ngine nakata kama kidole nimekatwa mocho naenda kama nimechoma.
Kulingana na wenyeji hapa, mti huo unatapakaa kwa kasi na tayari umesababisha wengi kutoroka makwao.
Mimi iko chungu sana sababu mimi hajaenda shule, mali yangu imemalizwa na hii miti, na mimi iko watoto na shule na hakuna mtu anakuja saidia mimi.
Tangu Prosopis makaa kufungwa imeleta janga ya msituni kila mahali. Wanyama sasa kwenda malishoni hawana njia, hata watu hawana njia.
Miaka 10 iliyopita jamii hii ilifika mahakamani jijini Nairobi wakiandamana na mifugo wao walioathirika kutokana na mbegu ya miti hiyo ambayo huathiri pakubwa kwa kuziba mkondo wa chakula tumboni mwa mifugo na hivyo kusababisha vifo.
Tunangojea Keriako Tobiko, tunajipanga na wasee hapa kwenda ofisi yake Nairobi kesho, next week, kwa sababu hatuwezi ngojea watu waishe ndio serikali wa react. So next year tunaleta ng'ombe, so Maraga atengeneze room ya ng'ombe, tunaleta kotini. Tumechoka kulia kila siku kwamba tunaumia kwa sababu ya hii miti. Sababu imekuwa kama ni mchezo, unatoa order kotini, inatoa order, haiwezi kuwa followed.
Kulingana na wakazi hapa, gavana wa Baringo Stanley Kiptis hajawajibika kubuni jopo la kushughulikia matokwa yao kama alivyoamuru waziri Keriako Tobiko. Mzee mmoja James Tiren mwenye umri ya miaka 27 yadaiwa kuwa haoni tena kwani macho yake yaliharibiwa na miiba ya mti huu wa Mathenge. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.